Naam, bwana Mwijaku na ABIKUBANGA wameamua kuungana kwenye suala zima la kukandamiza kidogo show ya Diamond Platnumz kule Spain. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana show yake ya Spain kule alifanya balaa zito. Sometimes tunasema kwamba we give credit where credit are due. Yani tunatoa credit au tunatoa sifa, tunamwaga maua pale ambapo yanapopaswa kuwekwa au pale ambapo sifa zinatakiwa ziwekwe. Kwa hiyo kwenye upande wa show ya Diamond Spain, one of the best. Yani ni show bora kabisa ambayo ameshawahi kuifanya nje ya nchi katika career yake ya muziki. Umeona bwana? Lakini tunaelewa kwamba ushindani ni mkubwa, upinzani ni mkubwa, utani upo. Bwana, kwa hiyo hapa Bongo bwana hawawezi wakalipokea kiulaini laini, hususan wapinzani wa Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Team Konde Gang au mashabiki au watu ambao wanamsupport HARMONIZE, hawezi wakalipokea ile swala kiulaini laini tu kwamba wakaadmit kwamba Diamond kweli amefanya show nzuri Spain. Hicho basi ndo kimepelekea ABIKUBANGA na Mwijaku kuja kuzungumza haya yafuatayo. Umeona bwana? Aha. So tunaanza kwanza na ABIKUBANGA. Maana ABIKUBANGA yeye bwana ameposti show ambayo HARMONIZE aliifanyaga Las VEGAS kama sikosei. Unakumbuka ni kitambo sana HARMONIZE alifanyaga tour nadhani kama miaka miwili iliyopita. HARMONIZE aliendaga kufanya tour Las VEGAS na hii tour katika, sorry, sio tour Las VEGAS, alienda kufanya tour Marekani. Unakumbuka kuna kipindi HARMONIZE aliachiaga album online. Yaani alikuwa yuko Marekani akaiachia album bila tukio lolote, hakufanya press conference kwa sababu alikuwa Marekani, hakufanya promotion wala event kwa ajili ya kuzindua albamu hiyo. Nadhani ilikuwa ni album ya Made for Us kama sikosei. Made for Us nadhani iliachiwa juu juu tu kipindi HARMONIZE alikuwa yuko Marekani. Umeona bwana? Na siku hiyo wakati anaachia hiyo album aliruka live Instagram. Na alivyoruka live Instagram bwana akawa anaelezea, akawa anapiga nyimbo baada ya nyimbo, na kila akipiga nyimbo alikuwa anaisimulia ile nyimbo, backstory yake ikoje, imekuwaje mpaka akatengeneza nyimbo kama hiyo, malengo yako vipi, amerekodi na nani, amerekodi akiwa wapi, alafu anawapa watu pia nafasi ya kuuliza maswali, akawa anajibu baadhi ya comment siku hiyo Instagram live hiyo wakati ana release hiyo album yake Made for Us. So HARMONIZE alikuwa anafanya hivyo, na ilikuwa ni kitu ambacho kidogo kilikuwa ni cha ajabu kuona kwamba HARMONIZE anaachia album kiulaini laini hivi bila kufanya ma event, kwa sababu ni kitu ambacho tumeshazoea hapa Bongo. Wasanii hawa wakubwa huaga wakitaka kutoa album au project yoyote ile, hata EP tu, huaga wanafanya event kubwa sana kwa ajili ya kuipromote ili mambo yaweze kwenda. Lakini HARMONIZE yeye akaiachia kiulaini tu. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile album ilikuwa very successful. Ilikuwa very successful. Na Jembe, meneja wa HARMONIZE, akasema baada ya HARMONIZE kurudi Tanzania, hapo ndipo Jembe akaamua kwamba bwana, hii itabidi Disemba tufanye show kwa ajili ya kuwashukuru Watanzania kwa jinsi ambavyo wamepokea albamu hii, tusichukulie albamu kirahisi rahisi hivyo. Kwa hiyo ikafanyika show siku hiyo, na ilikuwa ni show moja kali sana, ilikuwa ni show ya kuamkia ya mkesha wa mwaka mpya. Umeona bwana, baada ya albamu hiyo ya Made for Us kufanya vizuri, baada ya HARMONIZE sasa kurudi Tanzania. Sasa huyu jamaa bwana, kipindi ambacho yuko Marekani, sasa tukirudi kwenye main point ni kwamba kipindi ambacho HARMONIZE yuko Marekani alizunguka, alikaa, by the way alikaa Marekani miezi mitatu. Umeona? Alizunguka majimbo mengi sana tofauti tofauti, na kuna baadhi ya majimbo ambayo ya kule Marekani ambayo HARMONIZE alifanya show kali sana, hususan kuna jimbo moja linaitwa Arizona. Unaona bwana, huko Arizona bwana, huko Arizona Marekani ni kwamba HARMONIZE ni kama wanamkubali to the maximum. Tunakumbuka kwamba show zake za Arizona zilikuwa ni one of the best shows kwa HARMONIZE huko Arizona. Lakini nyingine ilikuwa ni Las VEGAS, kitu ambacho kidogo tulishangaa sana kuona kwamba VEGAS bwana ni mji mkubwa, ni mji wa starehe haswa, na tukaona kwamba HARMONIZE pia amefanya show huko na watu wakajaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moment moja nzuri sana kwa HARMONIZE kufanya show Las VEGAS na kujaza kiasi kile. Umeona? So hizo video za HARMONIZE akiwa na perform Las VEGAS zilisambaa sana mitandaoni. Na moja kati ya video hizo ndo hii hapa aliyoitumia ABIKUBANGA leo kwa ajili ya kumsema Diamond Platnumz. Umeona? ABIKUBANGA bwana ameitumia video moja wapo ya shows ambazo alizifanya HARMONIZE miaka miwili iliyopita huko Marekani, Las VEGAS, katika tour ambayo alikuwa anaifanya kule kutoa pointi akilinganisha na show ambayo ameifanya Diamond Spain juzi. Umeona bwana? So ABIKUBANGA bwana ameposti hiyo video alafu akaweka ujumbe pale akiwa anasema kwamba bwana, nyinyi kwenu ndio vigeni hivi vitu, lakini sisi ni kawaida sana.
Umeona eh? ABIKUBANGA wanatupa vijembe kwenda kwa Diamond kwamba Diamond na WCB yani kwao kujaza watu vile kwao wao labda ni kitu cha kigeni, lakini kwa upande wao Konde Gang wanaona kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu Konde miaka miwili iliyopita alifanyaga show Las VEGAS na watu walijaa kiasi kile. Akaendelea kusema kwamba sisi kwetu tunaona ni kawaida, hii ilikuwa ni Marekani kwa wabishi, sio Spain kwa wapenda mpira huko. Umeona bwana. ABIKUBANGA bwana ni mtata. Anakuambia kwamba hii ilikuwa ni show ambayo HARMONIZE, of course tunaelewa kabisa kwamba kwa mziki wa Afrika ili ujue kwamba msanii ametoboa kimataifa lazima akifanya show Marekani ndio unaona kwamba okay, watu wakijaa unaona kwamba okay, huyu msanii kweli ana mwelekeo fulani katika mziki wake. Umeona eh? Kwa sababu tunaona kabisa wenzetu wa Nigeria wanaonekana kwamba wametupiga gepo kutokana na kwamba wao wameshaliteka soko la Marekani. Umeona eh? Kwa hiyo VEGAS iko Marekani. Kwa hiyo hii ndio point ambayo ameitumia ABIKUBANGA hapa, akasema kwamba hii ilikuwa ni Marekani kwa wabishi, maana huko ndipo ambapo wasanii wetu wakiendaga wanakulaga za uso. Sasa ABIKUBANGA anakuambia kwamba huku ni Marekani kwa wabishi na sio Spain kwa wapenda mpira huko. Spain ndio show ambayo aliifanya Diamond juzi. Spain bwana haiko Marekani. Spain tunafahamu kabisa kwamba iko Europe, Ulaya. Kwa hiyo ndio hiyo point aliyoitumia hapo. Anasema kwamba sio Spain kwa wapenda mpira huko, show yenyewe kama ameweka CD huwezi sema kama ni live, maana hakuna clip hata moja anayoongea na mashabiki. Yeye ni viuno viuno na yeye. Poleni kwa kuchelewa. Haya, hiyo ndo point ambayo ameitumia ABIKUBANGA kuzungumza kuhusiana na show ya Diamond kule Spain. Anadai kwamba kwanza kabisa amemalizia kwa kusema kwamba poleni kwa kuchelewa, kwamba wao wamechelewa kujaza nje ya nchi. Msanii wao mwenyewe ABIKUBANGA anadai anaona kama vile msanii wao HARMONIZE bwana amewahi, alitangulia na alijaza Marekani. Umeona? Lakini pia akasema kwamba show ambayo alikuwa anaifanya Diamond ameicriticize ABIKUBANGA akidai kwamba alikuwa anaimba na CD, yani sio kwamba alikuwa anaimba live, alikuwa anaimba na CD kwa sababu hakukuwa na moment yoyote ile ambayo alikuwa anaimba na mashabiki, kwa sababu yeye Diamond alikuwa anacheza tu, ana perform kwa kucheza viuno viuno na yeye. So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA bwana amekuja kukizungumza kuhusiana na show ya Diamond. Umeona bwana eh? Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba kuna mtu, watu wengi sana wamekuja, mashabiki wengi hapa wa WCB wamekuja kumtukana, lakini kuna mtu hapa anaitwa Besh TZ amesema kwamba yani ndo show hiyo aliyoitwa HARMONIZE kwenye tamasha la Afro Nation. Baada ya hapo basi tena anaisikia hilo tamasha kwenye bomba, na kipindi hicho by the way HARMONIZE alikuwa ni wa moto, yani ni moto. Kwa sasa hivi kiukweli amepoteza uwezo. Naona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mdau amekuja kucomment hapa. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.